Ya kwamba hizi ni neema, ni neema.
Asante. Hatua inayofuata, tutajuaje kama wamehitimu? Tuone makaratasi waliokuja nayo. Hatua inayofuata ni kugawa vyeti. Karibu sana baba, ugawe vyeti kwa wahitimu. Wahitimu naomba mtajipanga kama inavyowezekana ili tuende na muda. Asanteni sana. DJ wainue na kuwaonyesha.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Basi kama tulivyojulishwa kwamba hatua inayofuata ni ya kukabidhiwa vyeti ambavyo ndivyo vinavyoonyesha uhalisia kwamba mtu kweli amehitimu. Maana asije akafika nyumbani mama mkuu anamuuliza, sasa wewe umehitimu, hicho cheti kiko wapi? Basi kwa mantiki hiyo basi tunashukuru viongozi wetu wa USA ambao basi wanatunukia wahitimu wetu 25 kwa siku hii ya leo vyeti vyao kwa kuhitimu mafunzo yao ya uongozi. Kwa namna ya pekee nichukue nafasi hii basi kumkaribisha mkurugenzi wa ASEC Tanzania, Sister Trifina Burchard, aweze kutuongozea zoezi hili. Atatupa introduction fupi, na baada ya hapo baba askofu atafuata, na tendo lenyewe litakapokuwa likitendeka, mimi kama Sister Telesfora coordinator nitataja majina na mmoja mmoja atasogelea pale ambapo mama yetu Sister Trifina atakuwa amesimama na baba askofu waweze kupatiwa vyeti vyao. Huo ndio utakuwa utaratibu wetu kwa muda huu. Karibuni sana. Karibu Mama Trifina. Okay, wanapopatiwa vyeti hivyo basi wanapatiwa na nakala ya kitabu cha full course ambayo wamekuwa wakishiriki, ili basi waweze kwenda kuwamenta na wengine na wengine waweze kupata ujuzi ule ambao wao wameupata. Karibu mama.
This is the time to receive certificates. Dear graduates, will you please stand according to the order in your booklet? After I give a short introduction, then you will stand and you'll be in rows, and you'll be called here individually. You are most welcome. Dear guest of honor, Bishop Lazarus Vitalis Msimbe, I have the honor and the pleasure to present to you the candidates for the award of certificate in administrative leadership. After successful completion of a 2-year Sisters Leadership Development Initiative SLDI program.
Brothers and sisters, through the auspices of the Conrad Hilton Foundation, These sisters have successfully completed administrative leadership training in the Sisters Leadership and Financial Competence Leadership Development Initiatives SLDI program. Now they are empowered with leadership and financial competencies and are ready to share new life in their communities and apostolate. SLDI faculty has supported and encouraged them. As a result, new relationships and support network has been formed. This certificate is a sign that you are prepared and ready to go out to empower others in confidence and to build your congregations and the entire society. You are hereby awarded this certificate with a mandate to go out to save and mentor others.
Thank you, our Bishop and the ASEC Director. Now it is time that I'm going to call your names. Then you will come forward to receive your certificate. Then Sister Carolina Francis Kleeny, Sister Gudura Ninsima, and followed by Sister Teddy Nyamais. Then Sister Donata, you proceed. After Sister Teddy is Sister Donata Edward, followed by Sister Annette Gervas Msingwa. Then Sister Sophia James Mbeya. Sister Sophia will be followed by Sister Mektrida John. Thereafter will be Sister Bahati Felix. Sister Bahati Felix is receiving a certificate, followed by Sister Janet Alphonse Kiara. Thank you, Mama ASEC. Then Sister Restituta Salvatore is receiving a certificate, followed by Sister Consolata Cosmas Kilowoko. Then Sister Genoveva Kokumanya John is receiving now, followed by Sister Dionysia Ignacinza. The coming one is Sister Candida Vincent Case. Then Sister Sophia Arbogas Moshiro will be followed by Sister Luce Godfrey. And the last but one is Sister Agnes Alex J. J. Thank you very much. Our Lordship and our ASEC Director, together with the representative of Tanzania Catholic Association of Sisters and our Mother Inviolata Kambanga, the coordinator of this center. Thank you, thank you, thank you very much. May God bless you all.
Thank you, thank you, thank you so much. May God bless you too. Hatua iliyokuwa inafanyika ilikuwa ni kupokea vyeti kwa wahitimu wetu. Tuwapigie makofi wahitimu, makofi ya mvua, wamehitimu hawa. Makofi ya mvua, wamehitimu hawa, mikono miwili, wanyunyizie, wanyunyizie wahitimu. Shh. Mungu awabariki sana. Asante DJ. Makofi yanayofuata, yani mimi nimeshindwa kuvumilia mpaka nikiseme tu.
Ni kuwazawadia mama zetu kwa jitihada, Mama Trifina na Mama Telesfora kwa jitihada mpaka haya mambo yakafanyikia hapa. Yaani unaona utukufu wa Mungu unavyotukuka. Kesho kutwa tutakuta ofisi ziko hapa. Basi tuwapigie makofi kwa kazi hii. Shughuli hii imefanyika hapa, mazingira yako hivi, hawajalala, hawajasinzia miaka iliyopita, wakaplani kama baba alivyosema, wakatengeneza, wakawa creative, kitu kimetokea. Tuwapigie makofi. Asanteni sana akina mama, hongereni sana kwa kutuwezesha tukafanya mahafali ya dada zetu hapa. Yaani Mungu aendelee kuwapa neema mkamilishe. Asante. Hatua inayofuata ni hatua ya mwisho kabisa, kumuomba Baba Askofu. Baba, uendelee kutubariki watoto wako ili tuende kwa amani, wanaosafiri wafike salama, wanaenda kulala wapumzike usingizi mwema, waote ndoto, alafu asubuhi tuanze na majukumu ya kiuongozi, tukutwe, tupatikane ili watu wapokee huduma tulizokabidhiwa. Asante. Karibu sana.
Natumaini ndoto tutakazoota usiku wa leo zitakuwa tamu na nzuri. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu Mwenyezi, baraka zote zinatoka kwako. Tunakushukuru kwa zawadi ya siku hii ya leo. Umetuweka salama tangu asubuhi mpaka sasa tunapomaliza sherehe yetu ya graduation. Tunakuomba washushie baraka zako hawa wanaohitimu, na kwamba wakatumie yale waliojifunza kwa manufaa ya watu wenzao. Tunakuomba Mwenyezi Mungu uwe mbele yetu sote, utuongoze, na uwe nyuma yetu, utulinde. Wale watakaosafiri wafike salama, wanaobaki nyumbani wabaki kwa utulivu na amani pia. Yote yaliyotendeka leo ni kwa sifa na utukufu wako, na pia kwa ajili ya huduma za binadamu na wokovu wetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote na milele ya amina. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Asanteni sana, jioni njema. Asante.
Wahitimu tuwasindikize meza kubwa. Tusindikize meza kubwa, wanaondoka.
Samahani, samahani MC, samahani. Samahani baba yetu mpendwa, Baba Askofu. Tunakuomba kwa unyenyekevu wako, hili eneo tukiliondoka bila kupata kakumbukumbu, basi naona tutakuwa tumelikosea haki. Tumepata picha ya pamoja tukiwa pale kanisani, lakini naomba basi tupate picha ya pamoja katika eneo hili ambalo tumefanyia rasmi mahafali yetu kwa mara ya kwanza hapa Holistic. Karibuni wahitimu, alafu baadaye tutapiga na watu wote. Asanteni.